Huo moto uliowake daima juu yake usizimike, naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atateketeza mafuta ya sadaka za amani.
Moto ya madhabahu yako isizimike. Na kitabu hiki ambacho tumekwenda kukisoma, kitabu cha Mambo ya Walawi, kinatoka katika vitabu vya Agano la Kale, na vile ambavyo tunajua tu Agano la Kale ni agano ambayo ilikuwa inatembea na sheria. Ilikuwa agano mzuri sana, ilikuwa mwepesi kwa kuitimiza kwa sababu ya sheria. Na baada ya Agano la Kale kuonekana kwamba sheria haikuwa vizuri kabisa, Mungu akakuwa na mpango mwingine wa kuleta Agano Jipya ambayo labda ingetimiza kile ambacho sheria ilishindwa kutimiza. Na katika kutimiza hivyo, Mungu akawa na mpango wa kuleta kitu ambacho kinaitwa sasa neema. Neema ikakuja na Agano Jipya, na Yesu ambaye alileta neema akasema kwamba sikukuja kwa sababu ya kuvunja sheria, sikukuja kwa sababu ya kuharibu kile ambacho kilitangulia, lakini kukikamilisha. Kwa sababu kuna makosa ambayo ilikuwa inafanyika kwa hii sheria, basi nakuja ili nikamilishe hiyo sheria ikae vizuri. Na sheria haikuwa kwa mtu mmoja. Sheria ilikuwa inagusa kila mtu, wafalme, makuhani na watu wengine wote wa kawaida. Mojawapo ya sheria ambayo ilikuwa inawagusa makuhani ndio hii ambayo tumesoma, ambayo waliambiwa kwamba watunze moto ya madhabahu isizimike wakati wa huduma. Wakati ambapo watakuwa katika huduma, moto ya ile madhabahu isizimike. Usiku kama vile mchana, hiyo moto ikuwe inachochewa kuni ili iendelee kuwa. Na ilikuwa sheria kubwa sana. Na hawa watu kwa sababu ya vile ambavyo walikuwa wanatii sheria, waliendelea kuitii hii sheria, na ilikuwa tu rahisi kwao kwa sababu ya utii. Lakini ukiangalia hii sheria haikuishia katika Agano la Kale. Sheria hii ilihitajika mpaka siku ya leo ya Agano Jipya. Sheria ya kwamba madhabahu iwe na moto usiku na mchana ikaendelea. Na ndio maana Yesu alijua kwamba wakati ataulizwa kwamba kwa nini unavunja sheria, aseme kwamba si kuja kuvunja, lakini nakuja kuitimiliza. Na kutimiliza hii sheria katika hali ya neema ni kufanya sheria iwe na nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakasahau wakasema kwamba neema ndio inakuwa urahisi, lakini neema ndio kufanya vitu viwe vigumu zaidi na kufanya sheria ikuwe na nguvu kali zaidi. Lakini watu kwa sababu ya kutokujua tukaamini kwamba kupitia neema sheria sasa inaisha na inakuwa mwepesi. Sheria hii ya moto wa madhabahu ndio ile tunajifunza kwamba isizimike madhabahu yako. Madhabahu ya kale katika Agano la Kale ilikuwa ya maeneo. Walikuwa na nafasi ambapo wakienda ndo wanajua tunakuta madhabahu. Ukikumbuka Nabii Eliya alikuwa na mahali ambapo alikuwa akienda ili kufanya madhabahu, na hiyo mahali katika Biblia tunaijua kama Karmeli. Hapo ndo kulikuwa madhabahu yake, na madhabahu mengine yalikuwa ya maeneo. Ukiangalia vile ambavyo mtumishi Ibrahimu alitaka kutoa sadaka, ilimbidi aende mbali, aende kwa mlima fulani ili aende kutoa sadaka huko, kwa sababu huko ndo kulikuwa madhabahu yake. Madhabahu haikuwa kila nafasi, ingebidi Mungu aseme mahali ambapo madhabahu yatakuwa. Na si kwamba wakati Agano la Kale liliisha, Agano Jipya likaja kwamba neno madhabahu itaisha ama sheria ya madhabahu itakufa. Madhabahu mpaka leo iko. Lakini katika Agano Jipya Mungu akaifanya iwe vigumu zaidi, iwe kitu muhimu sana, iwe kitu ambacho hakiwezi kupatikana kwa urahisi, hakiwezi kupatikana kwa kutafuta. Wao walikuwa wanatafuta mlima, lakini katika kipindi cha neema, kwa sababu neno madhabahu inabidi likue sasa, likuwe na uzito mkubwa, Mungu akatoa madhabahu ya maeneo, akaweka madhabahu ikuwe wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Akabadilisha madhabahu ikawa ni roho yetu.
Lakini kabla sijasema kwamba madhabahu ni roho yetu, acha twende tutafsiri kwanza neno madhabahu. Na tuliona wakati waliendelea walikuwa na hekalu ambao lilikuwa na madhabahu, mahali ambapo walipaita patakatifu pa patakatifu. Na hiyo hekalu Mungu pia akabadilisha katika ulimwengu wa Agano Jipya, akasema hekalu itakuwa ni mwili wako. Kwa hivyo madhabahu itakuwa ni moyo wako, ambapo ndio sasa patakuwa ni patakatifu pa patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri hivi tutaenda tu kuelewana. Madhabahu sasa ni nini na iko na kazi gani hayo madhabahu? Naweza kusema tu kwa tafsiri fupi fupi kwamba madhabahu ni mahali ambapo mtu anakutana na Mungu, mwanadamu akutane na Mungu, mahali ambapo uungu utakutana na ubinadamu. Hiyo sehemu ndo inaitwa madhabahu. Na ndo maana Karmeli ikaitwa kwamba ni madhabahu, kwa sababu ndo pale Eliya alikuwa akienda kukutana na Mungu. Ndo maana mahali ambapo Ibrahimu alikuwa akikutania na Mungu pakaitwa kwamba ni madhabahu. Mahali ambapo Yakobo alikutana na Mungu akazungumza na Mungu pakaitwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo historia tunazijua vizuri sana. Ikimaanisha tafsiri fupi ya madhabahu ni sehemu ambayo mwanadamu ama ubinadamu utakutana na uungu. Tafsiri ya pili ni kwamba madhabahu ni mahali ambapo panafanyika ibada. Madhabahu ni mahali ambapo patatolewa sadaka. Madhabahu ni mahali ambapo patafanyika maombi. Kila nafasi ambapo palikuwa wanaweka madhabahu ya Agano la Kale ndo mahali ambapo palikuwa panafanyika ibada yao. Kila pale ambapo palikuwa madhabahu ya Agano la Kale ndo pale walikuwa wakitolea sadaka. Na ndo maana madhabahu ikabeba jukumu kubwa la kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ikimaanisha kwamba ukitoa sadaka tofauti nafasi ambapo panaitwa madhabahu, hiyo haijakuwa sadaka. Mpaka hii sadaka ifikie kwa madhabahu ndio iitwe sadaka. Ili wafanye maombi, maombi ambayo itakuwa na nguvu, ilikuwa inawabidi wafanyie maombi mahali ambapo pana madhabahu. Acha tu niseme kwamba Yesu hakuvunja hiyo sheria zote, alizikamilisha. Akasema sasa leo tunaambiwa sasa mimi na wewe leo ya kwamba madhabahu ambayo tuko nayo ni moyo wetu. Kama unataka kukutana na Mungu, unaanza kukutana na Mungu kwenye moyo wako. Ukishindwa kumuona Mungu kwa roho yako, hakuna mahali hapa duniani kwenye hetu ukiingia ndio utamuona Mungu. Haiwezi kuwezekana, na utakuwa tu unajidanganya. Ukiwa na nafasi ya kusema kuomba, hakuna nafasi ambayo inatengwa kwamba ni hapa tu ndo unataka kuombea. Ndo vile Agano Jipya lileta, ndo vile Agano Jipya litaka tufundishwe kwamba hakuna mahali pengine ambapo unaweza kupaombea kabisa ili maombi yafike mbinguni, lakini mahali pa kwanza ni moyo wako ambao ndio madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Usipoomba kwa moyo wako, hiyo maombi haiwezi fika mahali. Hata ukutanie mahali ambapo ni hewani, useme ndege ikupeleke upande kabisa ukaribie mbinguni ndio uanze kufanyia maombi huko. Isipokuwa ikitoka kwenye moyo wako na kuomba kwa moyo, haifiki mahali. Na vile vile walikuwa wanatoa sadaka kwenye madhabahu. Nitakuwa natumia uwepesi sana sababu nitumie muda mfupi. Walikuwa wanatoa sadaka kwenye madhabahu, na sisi pia tunatakiwa tutoe sadaka zetu kwenye madhabahu. Ikimaanisha kwamba sadaka ambazo tutazitoa, kabla hatujazitoa mahali pengine popote, ni lazima kwanza tuzitoe ndani ya mioyo yetu ambapo ndio palipo na madhabahu. Tafsiri ya mwisho ambayo nitaileta ya neno madhabahu ni kwamba ni mahali ambapo panafanyika mabadilishano. Mungu abadilishane na mwanadamu, umupe vya kimwili na yeye akupe vya kiroho. Ndio sababu tukitoa pesa haziendaki mbinguni, lakini tunafanya mabadilishano.
Hii mabadilishano itafika namna gani? Kwa sababu hizo pesa ulizitoa kwa moyo, lakini haukuziingiza ndani, lakini ukazitoa kwa moyo. Basi Mungu ambaye naye anakaa kwa moyo anachukua pale, alafu yeye naye anakuletea baraka ambayo itakuja kwa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sadaka yote ambayo tutaitoa bila kutoka kwa moyo haiwezi kufika kwa Mungu, iwe ndogo iwe kubwa. Wanaweza niambie sasa itatoka aje kwa mfuko yangu na moyo haikuamua? Kuna sadaka inatokaga kwa mfuko na moyo haikuamua. Ulikuwa mahali unasikia watu wakitoa. Bwana Yesu asifiwe. Wanatoa unafurahi, mwingine anatoa unafurahi, mwingine anatoa unafurahi. Unasema sasa na mimi hapa sinabidi tu nitoe na mimi ili nifurahishe hawa watu, ili na mimi nipate hizi sifa ambazo fulani alipata. Unachukua pesa zinatoka, lakini si kwa madhabahu, lakini zinatoka kwa mfuko na kwenda kwenye chombo. Haiendi mahali, unapoteza pesa. Ndio kitu ambacho Anania alifanya. Wakati walikuwa kwenye kutaniko, Anania akaona ndugu yake anatoa pesa zote ambazo aliuza shamba yake, watu wanapiga mikono wanamfurahia. Mwingine anasema na mimi nitauza nyumba yangu na pesa zote nitaleta. Na ule mwingine kweli analeta. Wakati analeta watu wanapiga mikono. Anania akasema na mimi ili nionekane Mkristo ambaye nimekuwa vizuri, inabidi na mimi niahidi kwamba nitatoa chochote ambacho niko nacho ambacho ni shamba yangu, nitaiuza na niitoe yote. Haikukuwa kwa mpango wa Anania kwamba amtolee Mungu katika moyo wake, lakini kwa sababu ya sifa ambazo wenzake walikuwa wameshazipata, Anania hiyo sifa ikamvutia, akaona kwamba ni vizuri na mimi nitoe. Na wakati alifika sasa atoe, akasema hapana, inabidi niache kidogo ambayo itakuwa inakidhi mahitaji ya familia, na hii nusu kubwa nipeleke kwa Mungu. Kwa sababu hata ile kidogo na nusu ambayo kubwa alikuwa ametoa haikukuwa ya kwenda, haikutolewa kwa madhabahu, alafu kukaongezeka na uongo. Anania akakufa na Mungu hakuithamini hiyo sadaka ya Anania. Wapendwa, napenda kusema nini? Kitu chote ambacho tunakifanya, tunafanya katika mwili, lakini inatakiwa kiende katika roho. Maabudu ambayo tunaabudu, tunaabudu tukionana sisi kwa sisi, lakini kuna vile ambavyo tunaambiwa inatubidi tuanze kuabudu katika roho. Hata Yesu wakati alikutana na huyo mwanamke Msamaria alimwambia kitu kwa kumkamilishia haya ambayo nimesema, ya kwamba mambo yote natakiwa ifanyike kwenye madhabahu, na madhabahu ambayo ni roho yako na yangu. Tutaweza soma kitabu cha Yohana ili tuone hii. Kitabu cha Yohana sura yake ya 4 mstari wa 20 mpaka mstari, tushuke tu hapa tuone kama tutafika mstari wa 24.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
Ndio.
Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. 22. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu